Nimechoka mimi, ni bora nife, sina maana tena na sioni sababu ya kuishi. Nimechoka mimi, ni bora tu nife,
We Mina. Mina.
sina maana tena.
Mina, unataka kufanya nini hicho Mina?
Naomba uniache Kemi, nimechoka.
Usiseme hivyo kipenzi. Usijikatie tamaa mapema. Bado una nafasi ya kuishi. Naomba uahirishe hicho unachotaka kukifanya Mina. Tafadhali.
Niache nife. Naomba uniache Kemi, nimechoka.
Kwa Mina, unataka kufa kwa sababu ya mwanaume? Unataka kuniacha mimi, si ndio? Mina, unakufa. Unachukua maamuzi ya kujiua kwa sababu ya mwanaume asiyekuthamini Mina. Mina, unakosa nini hapa nyumbani? Nini unachokikosa mama? Mina. Mina, unaamua kujikatia tamaa ya maisha sasa hivi. Umri huo Mina. Unakufa kwa sababu ya mwanaume ambaye haijui thamani yako. Mwanaume ambaye ameshindwa kukuthamini Mina. Unaamua kujiua. Mina, maisha yako ni tunu yenye thamani kubwa sana. Wewe ni mwanamke shupavu ambaye ukiamua kufanya jambo Mina unaweza. Maisha yako ni tunu yenye thamani kubwa sana Mina. Acha kujikatia tamaa mapema. Mina, kujiua ni dhambi. Unaidhulumu nafsi. Usifanye hivyo rafiki yangu, ninakuomba. Nakuomba Mina. Rudisha hicho kisu. Please.
Nimechoka Kemi, naomba uniache Kemi, nimechoka.
Naelewa rafiki yangu. Najua jinsi gani unavyojisikia. Najua maumivu unayoyapata. Mina, kuachwa kunauma. Lakini sio sahihi unachokifanya. Tafadhali rafiki yangu, naomba uache. Basi rafiki yangu, tutaishi hapa. Kama tatizo ni wewe mtoto, nitakusaidia kulea. Hakuna sababu ya kujikatili mapema. Unajua wewe na hata kiumbe kilichoko tumboni Mina. Pole sana rafiki yangu.
MZUNGUKO, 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 yeah.
Natosha.
MZUNGUKO, ah, MZUNGUKO.
Muda sasa. Kumbe ulitoka. Napiga simu zako pia hazipatikani.
Ya, nilitoka. Karibu.
Asante Taslim. Kuna jambo nimekuja tuzungumze.
Sawa. Ila asiwe mambo yanayomhusu Mina.
Kuhusu ile usijali Taslim. Unajua hapa duniani kuna vitu huwa tunavipata kwa uwezo wetu, lakini vingine huwa tunavipata kwa uwezo wa Mungu. Na mara nyingi huwa hatuna nafasi kubwa ya kuchagua kuwa vitokee au vije kwa namna gani.
Ah, hilo sikuwahi kulifikiria kabisa. Unataka kusemaje Kemi?
Unajua nini Taslim? Mina ulimtafuta kwa nguvu zako na ushawishi wako wewe mwenyewe. Ile mimba alionayo Mina ni mipango ya Mungu. Na sio kuwa na kushawishi urudiane na Mina, lakini angalau umtazame tu mwanao. Taslim, hata kama Mina humtaki kabisa, lakini angalau utazame kile kiumbe kisichokuwa na hatia. Maana maisha yetu yanaathiriwa na mazingira tuliyolelewa.
Kemi, nimekuelewa sana. Lakini kwa namna ulivyozungumza kwa busara, naomba uondoke kwa busara hizo hizo.
Taslim, unaona haya ninayozungumza hapa hayana maana? Sawa Taslim, nakutakia siku njema.
Kwenye tamu ya mapenzi umetia doa, imekuwa vita, na sio kama sipendi kuenjoy ila kukasirika. Yalo moyoni, yalo, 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 yalo moyoni ni mambo mazito, yalo moyoni yananitisha kifo, yalo moyoni ni mambo yalo moyoni, yalo moyoni, yalo, yalo moyoni, yalo, yalo moyoni ni mambo mazito, yalo moyoni minahofia kifo, yalo moyoni ni mambo yalo moyoni.
Mina, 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 una nini?
Umenishtua Kemi.
Pole sana. Usingizi wako umekuwa wa shida sana. Una shida gani?
Hapana Kemi, naomba maji kwanza.
Sawa. Lakini Mina, Unashtuka tu usingizini na kuomba maji. Aya, pole Mina. Mbona kama uko sawa? Una shida gani?
Hapana Kemi, ni ndoto tu.
Humo ndani tuko wawili tu peke yetu, na hakuna mwingine zaidi yetu. Sasa unapokuwa unapata shida mama, na nakuuliza unakaa kimya, unamaanisha nini? Au unahisi kitu kibaya kikukuta wewe? Nikiulizwa nitajibu nini? Mina, nakuomba uniambie mama kama kuna shida.
Kemi bwana, ni ndoto tu rafiki yangu. Nimeota nakimbizwa.
Mimi nilienda kwa Taslim kuzungumza naye tena.
Ah, Kemi, nipe muda kwanza nishushe pumzi. Alafu naomba tuachane na hizi habari za Taslim kwanza. Tuzungumzie tu mambo mengine.
Kwenye tamu ya mapenzi umetia doa, imekuwa vita, na sio kama sipendi kuenjoy, ila kukasirika.
Taslim, unaona haya ninayozungumza hapa hayana maana? Sawa Taslim, nakutakia siku njema.
Yalo moyoni, yalo,
Sijui nilikuwa wapi kudaka kidem nuksi kama hiki. Kidem chenye kikubali kuachika. Yaani sasa hivi natumia washauri tu. Ila kuna kitu natakiwa kufanya. Maana mwisho wa siku itakuwa jao sasa.
yalo, yalo, yalo moyoni ni mambo mazito, yalo moyoni yanantisha kifo, yalo moyoni ni mambo yalo moyoni, yalo moyoni, yalo, yalo moyoni, yalo, yalo moyoni ni mambo mazito, yalo moyoni minahofia kifo.
Shoga yangu, yaani wewe nakula. Yaani tayari una chai asubuhi.
Hey, mwenzangu tumbo. Nipashe kwanza tumbo. Jana yenyewe hata sijala. Wewe ulikula mwenyewe hapa mikuku yako na kuangalia.
Haya bwana. Shoga yangu, nimekaa nimefikiria. Nimeona ni bora niachane na hizi habari za kumfikiria Taslim kabisa. Nimeona ni bora nitafute kazi nifanye ili nianze kuweka akiba ya kumlea mwanangu. Maana naona mpaka sasa ndo kashakosa baba tayari.
Usijikatie tamaa mapema shoga yangu. Mpe muda. Anaweza kabadili mawazo. Alafu Mina, kitu usichokijua, hakuna kazi ngumu kama kazi ya kutafuta kazi.
Ah bwana, usinitishe. Kazi mimi natafuta napata. Na usishangae hata nikapata pesa nikamzidi huyo Taslim.
Mina, kwa kazi gani utakayoipata wewe ya kufanya umzidi Taslim pesa? Naona leo umeamua kunifurahisha.
Kemi, we cheka tu. Ila iko siku maneno yangu yatatimia. Alafu huyo Taslim hizo pesa alizaliwa nazo. Ngoja mimi nijalie niende kwenye mizunguko yangu. Jioni nikirudi utaanza kuniamini sasa. Sasa kipenzi,
Niambie shoga yangu.
Mimi natoka.
Haya, kila la heri mami.
Kuwa makini.
Na kuwa makini ujione.
Angalau usije ukaungua.
Haya mami, baadaye.
Haya, poa.
Haya. Sawa, Mungu amtangulie tu shoga yangu.
Yeah. Yeah. Yeah.